Kamati ya mazungumzo ya makubaliano hii leo imekongamana Elementaita, kaunti ya Nakuru kwa mkutano wa siku 5 kuzungumzia ajenda tano ikiwemo gharama ya juu ya maisha. Baada ya kujadiliana kwa saa kadhaa, kamati hii ilisitisha mazungumzo kuhusu gharama ya maisha.
And we have therefore resolved that beginning next week, we shall be inviting a number of experts to help us to crack the numbers and be able to have proposals that will be for posterity and proposals that will ease the burden that Kenyans are bearing with the cost of living.
We know that Kenyans across the political divide are feeling the heat of gharama ya maisha. And I want to assure Kenyans that we are dealing with it head on.
Mwakilishi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesema kwamba kamati hii inakabiliwa na ukosefu wa fedha, akitaja wanapata wakati mgumu kupata bajeti ikiwa ni changamoto kuu katika utendakazi wake.
It has become extremely difficult for us to be able to access funding. Even for this retreat, it was extremely difficult. We have absolutely no money.
Huku mazungumzo hayo yakiendelea, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameyatupilia mbali akidai kuwa muungano wa Azimio unapotezea serikali muda.
Kama mnataka kujiondoa kwa hiyo mazungumzo, sisi hata hatuko. Mnajiondoa kwa nini na sisi hata hatuko? Kama mnatembea, mtembee mkinyamaza. Muache kutisha Wakenya kila siku. Hiyo mazungumzo hata hatuitaki. So hata kama mnajiondoa, mnatusaidia.
As NADCO, we will focus on what is said and what is deliberated on within the confines of this negotiation room, not what is said out there.
Lakini licha ya madai hayo, kamati hiyo iliyo na wawakilishi kutoka pande zote mbili imeshikilia kuwa mazungumzo hayo lazima yafue dafu. Mumbi Wambugu, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.